Kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Kusini Unguja imefanya ziara katika kituo kidogo cha afya cha Tunguu baada ya kupata taarifa ya uwepo wa mazingira hatarishi katika kituo hicho kidogo cha afya na kubaini ukweli uliojificha kwa muda mrefu juu ya matumizi ya vyoo vilivyopitwa na wakati na ukosefu wa maji.
Jengo linatustiri.
Hata nyewe wenyewe pia mnapata shida.
Ikinyesha mvua inatustiri, jengo haturogi. Kwa hivyo hatuwezi kutoa
Na wanapokuja wateja wetu hichi
Tutaenda huko, hichi chetu kiko nje, tutaenda
cha staff. Haya basi.
Sasa kinachopiga kelele hichi.
Hicho cha
cha huko nje, si wenyewe hatukikeri sana, tushajizoelea.
Tushajizoelea.
Urembo nyumbani.
Lakini kwa ulimwengu wa sasa kwa mkoa
Urembo nyumbani.
Hakifai, hicho hakifai.
Ndio hakifai, tushasema sana mbona?
Hicho hakifai.
Mshamwambia nani? Mshamwambia nani?
Washakuja watu washaona hapa, watu wa IPC, mtu wa IPC.
Nani mshamwambia?
Tushawaonesha na tushawaambia kwa sababu tuko katika masomo ya IPC hapa sasa hivi ya online haya.
IPC mkurugenzi mshamwambia wa baraza.
Mkurugenzi wa baraza.
Mzungumza vizuri mkuu wa mkoa huyu.
Si ndo tumewaambia watu wa kitengo.
Kwanza ndio wangu ondoa hofu. Sisi na wewe tuko sasa, sote watumishi. Tumekuja kutaka kurekebisha.
Mwambieni.
Tumewaambia watu wa kitengo walikuja kutusomesha IPC hapa. Katika IPC mna maswali ya usafi wa vyoo na jengo kwa
Nyie mnapata huduma kutoka wapi? Si baraza la mji? Sasa mshamwambia mkurugenzi?
Mkurugenzi sina uhakika naye kama kama.
Hamjamwambia mkurugenzi?
Wewe si ndio daktari hapa?
Daktari Dr. Atibu, nimerudi masomoni tangu, lakini tangu nirudi masomoni nimeambiwa hapa kapita waziri, na alipopita waziri changamoto kaambiwa bila shaka la hili litakuwa limo.
Una hakika.
Hajaambiwa bado.
Basi sina uhakika.
Sema hivyo basi.
Huna uhakika. Sio tushapita moto huko na hajaambiwa lolote.
Yeye mheshimiwa mkuu kaja
Tuone choo cha nje.
Haya, twendeni
kwa hajaambiwa.
Tuone choo cha nje.
nje.
Wanawake na wanaume.
Hichi hichi. Hicho hicho wote.
Mwenyewe anaogopa kutaka kuchochana.
Kwa foleni.
Daktari tuambie katika hoja yao alizungumza na tatizo la maji. Kwamba pia hata ukija chooni pia maji hakuna.
Hamna kweli.
Na hiyo
Maji yetu.
Wakitoa maelezo ya kina juu ya swala hilo, wauguzi wa kituo hicho wamekiri kuwepo kwa changamoto hiyo.
Wagonjwa wamelalamika kwamba vyoo haviridhishi, maji hamna, na umeona mwenda kuomba vyoo wenye nyumba zao wamechoka. Na mmesikia mwisho, mmeona hali ya vyoo. Vyoo vilokuwepo ni vyoo ambavyo havitakiwi hata kutumika tayari, maana ni vyoo vya shimo, vimeshapitwa na muda tayari. Isitoshe, vingekuwa vya shimo lakini ni viwili, wanaume wanachao, wanawake wanachao, pia ingekuwa afadhali. Vingelikuwa vya shimo halafu vina maji pia afadhali. Lakini wanaenda kuomba kwa jirani wanakosa choo, wanarudi huku choo hamna. Mwisho wa siku sisi tunataka mkojo tupime, hata ukojo wapi mama? Mama mjamzito namrejesha ende kwake, jumbi mkorogo ndani huko akakojoe, alafu arudi na mkojo, atarudi kweli? Kinachofuata ni kupoteza data za serikali. Kwa hivyo hali ya vyoo hairidhishi, hali ya jengo hairidhishi. Naona watu washakuja washakagua tayari, wameona. Nini kinachofuata? Si kutiwa rangi. Hatuoni kama kuna sehemu inataka rangi. Kinachotakiwa ni kwamba jengo lijengwe. Sawa? Kituo kinasavu zaidi ya mama wajawazito 300 kwa mwezi na wagonjwa wasiopungua 1500 kwa mwezi. Hiyo visiting place yenyewe haitoshi, inachukua watu 10 tu. Leo unachukua watu 10, halafu watu waliobakia wote unaweka pale nje, haileti picha nzuri. Hao 10 wenyewe tuombe kila siku iwe jua. Ikiwa mvua, tuambieni nyie tunawasimamisha wapi na maradhi haya yaliokuwepo. Jengo ndo lile, kuna sehemu ya kukalia wagonjwa 10 tu. RCH ndo hapa, wajawazito 30 40 tunawapanga wapi hapo? Sehemu ya kufungia dawa ndo hapo hapo, mwenye mguu wake hawezi kusimama tunamweka wapi? Mama mwenye mtoto mchanga katoka kujifungua hapo hapo. Kwa hivyo hali ya kituo hairidhishi, yaani ni jengo halitoshi kabisa. Na basi kuwa halitoshi ni halifai, kwa sababu kwanza ni la zamani, limeshachakaa, mmeona mpaka saruji. Tunaambiwa vijidudu vinakaa katika vumbi. Hapo hata upige deki siku zote, kazi ni bure. Maana vumbi lipo linatifuka jengine, lipo saruji yote imeshapondoka chini. Kwa hiyo kinachofuatia hapa, kama ndo kwa amekuja tume, umekuja uongozi mzima, si tunaomba tu kituo kijengwe kipya, sio kufanywa ukarabati, kwa sababu hakikarabatiki. Watu ni wengi, sehemu ni ndogo. At least hamwezi kutujengea kituo kwa sasa hivi, mtujengee japo sehemu ya kusubiria wamama na wagonjwa wengine. Wawe na sehemu ya kusubiria. Wagonjwa 10 kisha kuambia wakae, alafu wagonjwa 90 unawasimamisha chini, wagonjwa 100 unawasimamisha nje, sio vizuri, ala ile picha. Na choo chenyewe ndo kimoja. Wote wamebanwa na tumbo la uharo, wengine wanatuharia wapi?
ina maana vile kiingilio tusifanye ukarabati.
Mtujengee vipya.
Tutajenga kitu, lakini hivi sasa tufanye ukarabati.
Si tunataka kipya, kwa sababu mkifanya ukarabati ujenzi utachelewa.
Baada ya kupata maelezo ya kina juu ya swala hilo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja akiwa ameambatana na wanakamati hiyo akatoa maelekezo juu ya nini kifanyike kuondosha changamoto hiyo.
Kituo tumekiona kweli kina matatizo makubwa. Kwa maana hiyo natoa maelekezo hivi, namwambia mkurugenzi wa baraza la mji katika maeneo haya, kwanza choo hakikisha kanajenga choo chengine kwa muda mfupi, nampa wiki 2 choo kimalize. Kwa hivyo DC yupo nasikia, atamwambia mkurugenzi baada ya siku 2 choo kimalize. Suala la ukarabati ndani sakafu, akarabati sakafu, hakikisha sakafu iko vizuri. Na baadaye katika mipango mingine baadaye tutafuata tujenge kituo chengine kipya, lakini sio leo. Sasa hivi kwanza tufanye ukarabati kwa sababu watu wanataka huduma humu ndani. Fanya ukarabati kiende vizuri zaidi, lakini choo ni lazima kijengwe chengine. Huo ndio utaratibu ambao nimeeleza mheshimiwa ndugu mwenyekiti. Hiyo ndio kazi ambayo tutaifanya. Na nakuhakikishia mwenyekiti, baada ya wiki 2 kitamaliza choo. Nitasimamia kwa sababu ni usumbufu. Na chini mule saruji ambayo imechimbuka chimbuka, tutaona kwamba tunasimamia vizuri, kuona kwamba tunaweka vizuri sakafu, tunamsimamia nani mbunge na mwakilishi, tuangalie mfuko wetu wa mbunge na mwakilishi ili tuweze kufanya vizuri.
Na maji.
Suala la maji, kuna mradi mkubwa ambao unatoka mjini unakuja Tunguu. Tumeizungumza na mkurugenzi wa ZAWA na katueleza hivyo, na tunategemea kwamba mradi ule utafika hapa, tatizo la maji litaondoka. Sasa hivi tunatumia maji ya mvua. Maji ya mvua ambayo tunayatega, tunavuna maji ya mvua. Kwa maana hiyo tutaendelea sasa hivi kufanya hivyo mpaka huo mradi mkubwa ambao utakuwa uko karibu utafika hapa, tatizo la maji litaondoka kwa sehemu ya Tunguu. Hiyo ndio mpango ambao uko wa serikalini na tutausimamia, tutaona mambo yanakwenda vizuri. Sasa hivi mtoe huduma vizuri, kwa sababu hawa, ndugu mwenyekiti, ingawa hilo ni la kwangu mie, wanachelewa. Nidhamu ya uchelewaji ni mkubwa. Wanakuwa hapa kazini, hawaji kazini utaratibu. Tutawasimamia tuone kwamba nidhamu inafuata. Watu wanataka huduma. Unapata huduma, haki na wajibu lazima ifanywe. Nitasimamia hilo kuona kwamba wanakuja kazini kwa wakati, kwa sababu wanafika saa 3, saa 4 hawajafika kazini hapa.
Hiyo ni mwendelezo wa ziara ya kukagua miradi ya kimkakati na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyofanyika katika wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.